Kwanza niseme tu mashabiki wa Simba siku zote wamekuwa ni watu ambao wana support timu yao, ukizingatia kwamba kuna mechi ya KMC hatukufanya vizuri, lakini kama ulivyoona kwamba kuna watu wamesafiri mpaka Malawi kwa ajili ya kuja kusupport timu yao. Kwa kwanza niseme tu narudisha shukrani zangu kutoka kwa wachezaji, kiukweli wameshukuru sana ukizingatia kwamba hawajaiacha timu yao iende peke yake. Kwa hiyo niseme tu kwenye game ya kesho tutaenda kupambana kwa ajili yao, kwa ajili ya mashabiki wetu, lakini pia kwa ajili ya viongozi wetu, lakini pia kwa ajili yetu sisi pia, sababu mpira ndo maisha yetu, na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili tuhakikishe kwamba timu yetu, klabu yetu inafikia zile targeti zake ambazo imejiwekea.
Maswali mawili ya mwisho, kama yapo maswali mawili ya mwisho.
La mwisho, Zimbwe, pengine katika wachezaji wa Simba waliosalia kwa muda mrefu au waliobaki kwenye Simba kwa muda mrefu kidogo, wewe ni miongoni mwao. Unawaambia nini au unapokuwa mazoezini na wenzako, ni nini ambacho unawahamasisha kuhusiana na kuisaidia Simba kuendelea kufanya vizuri katika michuano inayoshiriki ikiwemo hii ya Ligi ya Mabingwa?
Kwanza kikubwa ambacho tunakuwa tunazungumza ni kuhakikisha, kwa sababu Simba inapokuwa inasajili wachezaji wanakuwa kila mtu anatoka katika klabu yake na kunakuwa na tabia tofauti tofauti, lakini kikubwa kwamba Simba nayo ina tabia yake, ina aina yake ya mfumo wake. Kwa kwanza kabisa tunatengeneza kitu kimoja ambacho ni tamaduni ya Simba, hilo la kwanza. Lakini la pili, tunaelezana malengo ya klabu kwa msimu husika, na kama unavyofahamu Simba ni klabu kubwa, siku zote malengo yake pia yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo tunakuwa tunahamasishana vitu tofauti tofauti, lakini likiwemo kwamba Simba ni klabu ya mataji, lakini Simba ni klabu ya mafanikio.
Moja la mwisho, nyuma kule.
Zimbwe, ni hali gani ambayo huwa inawakuta ni hasa pale baada ya timu kupata bao labda la kuongoza, alafu mwisho wa siku mkija mkifungwa na ninyi, huwa spirit huwa inaonekana kama imepungua kwa wachezaji wa Simba ile ya kupambana kutafuta matokeo, na kwa ile ambalo huwa linawakuta kuelekea mchezo wa kesho, ikitokea mkaanza kufungwa mapema, je, spirit itapotea moja kwa moja?
Hali hiyo kikawaida huwa inatokea. Nafikiri mpira ni mchezo wa makosa. Kwa dakika za mwanzo lazima itokee hiyo hali kwamba yaani kama vile ni kitu ambacho kitakuwa ni cha kushtukiza, lakini siku zote sisi ni wapambanaji. Ile hali tunakuwa tunaachana nayo na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.